Clement Masombo, KTN News, Kaunti ya Nyeri.
Wagonjwa katika hospitali mbalimbali za umma kote nchini wameendelea kukosa huduma za madaktari huku mgomo ulioanza Alhamisi ukiingia siku ya pili. Hali huenda ikawa hata mbovu zaidi iwapo mustakabali baina ya madaktari na Wizara ya Afya hautapatikana. Bramwel Bwire alizungumza na baadhi ya wagonjwa na kutuchorea hali halisi ya mahangaiko yao.
Frederick Goli alifanyiwa upasuaji wa mguu. Sasa yeye hutegemea makongo ili kumwezesha kutembea. Kila mara moja kwa mwezi amekuwa akifika katika hospitali kuu ya Kakamega kufanyiwa ukaguzi, huku kidonda kilichosalia baada ya upasuaji kikishughulikiwa. Anatueleza kwamba Alhamisi ilikuwa tarehe yake ya kufika hospitalini kukaguliwa, ila hilo halingewezekana.
Nilikuwa nimebukiwa leo kliniki ya orthopedic kwa sababu nilifanyiwa surgery ya fractured tibia na fibula. So kufika hospitali tumekata risiti, tunaambiwa madaktari kwamba wamegoma.
Atalazimika kusubiri hadi tarehe 11 mwezi wa 4, wasiwasi wake mkuu ukiwa hana ufahamu wa ni kiwango kipi cha dawa na dawa zipi anazopaswa kutumia.
Mi kwangu nimehisi vibaya kwa sababu kama dawa nilikuwa natumia zimeisha na sijahudumiwa hata kidogo. Sasa sijui nitafanya namna gani, sijui kama nitakubadilisha dawa ama namna gani. Sasa inabidi nirudi nyumbani nishughulike ile napata dawa, lakini sasa sijui naweza nunua dawa gani kwa sababu daktari amekataa pia kuongea na sisi.
Kama tu wagonjwa wengine ambao hawana uwezo wa kupokea huduma za matibabu kutoka hospitali za kibinafsi, Goli anairai serikali kuwahusisha madaktari ili kufanikisha madaktari kurejea kazini kuendelea kutoa huduma.
Sababu sisi kama wagonjwa tunaumia sana. Kama mimi najua niko na mguu imevunjika na kidonda, najua haijaangaliwa sasa mpaka leo iko na kidonda, ilikuwa inafaa iangaliwe ifunguliwe, sasa imekuwa ni vigumu. Naona kwangu ni wasiwasi, sijui kama itaendelea ama namna gani. Sasa mimi najaribu kuambia serikali na Wizara ya Afya kwamba mambo kama wanashughulikiwa wagonjwa ndio ambao tunaumia, na tafadhali kama ni madaktari wanalia haki yao waweze kuwapatia.
Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.
Viongozi wa Kenya Kwanza wamewarai madaktari kusitisha mgomo.